Tunakuwa na nukta nyingine kwa haraka haraka. Leo nimalize mimi. Tukifanya muhadhara mwingine itakuwa ni edition ya pili. Itakuwa ni second edition, itakuwa ina mambo mengi na tutaipa labda siku 6. Au sio? La ilaha illa Allah. Aina alwala wal bara. Kipengele chengine katika muhadhara Barahiani katika mabalaa aliyoleta ni kumtetea Muhammad Bachu. Akasema hivi kwamba huyu kijana asema sio sisi tu, yani kwa maana hawakubakishwa wao tu, yani kwamba ni wengi katika hao ni Muhammad Bachu. Muhammad Bachu naye anasema huyu kijana hapa alikuja naye pia akaitwa ni katika mahawari. Sijui nani aliyomuita, kama asema tu Allahu aalam, ni ukweli au ni maneno tu nataka hivyo kutafuta hiyo huruma kwenye mujitama. Anasema kijana huyu alipokuja hapa akaitwa ni katika mahawari, sababu kuna hutuba yake aliitoa huko. Hutuba hiyo asema amewasema watawala kwamba watawala waliua, watawala kadha. Yeye akasema maneno ambayo yapo kwenye haya vyama ya kisiasa na haya matawala, watu wanaua, wanauliwa na hivi dhulma na hivi, basi naye kawa khariji.
Kwa hiyo si sisi tu. Hivi karibuni kulikuwa na kijana mmoja alikuja hapa, mtoto wa Sheikh Nasr Bachu, Muhammad Nasr Bachu alikuja hapa. Tendo la kuja yeye hapa mwenyewe anakiri, sasa nilikuwa pamoja nao mimi, alikuwa na majadida yeye mwenyewe asema atamka, sasa alikuwa nao, lakini sasa nilipoona mwelekeo wao wanapokwenda nikaachana nao. Sasa tendo la kuja hapa kushirikiana na Ansari, naye pia wamempa lebo kwamba ni Khawarij, na hasa wamechukua hotuba moja ya Ijumaa, alikuwa akizungumza habari ya watawala wa zamani wa Zanzibar walikuwa wakitesa raia na nini, maneno ambayo yapo katika mambo ya kisiasa, mavyama ya kisiasa yanadhulumiana, yanaua raia, wanafanyaje, ameyazungumza haya. Sasa kwa kusema vile kaambua Khawarij.
Alafu akasema kwamba na hawa ndugu zetu wamefanya kwamba yani kila atakayemtaja mtawala wanaona kwamba jambo hilo halifai. Kwa hiyo Barahiani akasema kwamba maneno yapo na hawa ndugu zetu wanaona wao kila ambaye anamtaja mtawala basi ni khariji, jambo ambalo anasema liko kinyume na maji salaf. Na hivi karibuni kuna shekhe anaitwa Farkusi, wenyewe walizania ni mwenzao, pia alitoa fatawa kwamba yajuzu inkaru alhakimu alana.
Kwanza wamejenga itikadi kwamba ukiwataja watawala hadharani basi wewe Khawarij, jambo ambalo manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, hata na Sheikh Farkusi amelizungumza hivi sasa, shekhe ambao walikuwa wakimuona wao ni mwenzao, akatoa fatwa hivi karibuni kwamba yajuzu inkaru alhakim alana, inajuzu kumkosoa mtawala hadharani, akasema hivyo.
Sasa maneno ya Muhammad Bachu yasikizeni. Muhammad Bachu maneno yake anasema mwanamke kafanya jambo ambalo wanaume lilikuwa likiwatoa mikojo.
Kuna wanawake wengine watakuthubutu kuyafanya mambo wanaume walikuwa wakifikiria kuyafanya, mikojo inawatoka, hawawezi kuyafanya. Kuna wanawake wengine Mwenyezi Mungu anawasifu, anasema walaysa dhakaru kal untha. Kuna wanawake wengine si sawa sawa na wanaume kabisa kabisa, iko hivyo.
Jengine anazungumza wale mashehe wa msho wakafanyiwa liwati, wakaliwatiwa, wakafanyiwa majadiliano uchi, watu wazima na watoto wao.
Wamesota watu kwa miaka mingi magerezani, wakafanyiwa ya kufanyiwa, wengine wakalawitiwa, wakafanyiwa mahojiano watu wakiwa uchi kama walivyozaliwa, watu wazima wenye wake zao na watoto wao.
Maneno mengine aliyozungumza Wasije wakafikiri watu kama tutaweza kusahau yaliyofanyika katika uchaguzi zilizopita.
Watu wasije wakafikiria kwamba tutasahau yaliyofanyika katika siku za uchaguzi, lakini tunaona yanakwenda kufutika taratibu, na hili jambo hatuwezi kuliwacha kulisemea. Kila mwenye haki yake apewe. Hatujapata kuwahi kuwa na rais, hatujawahi kuwa na mtawala katika nchi yetu ambaye anatupa matumaini mazuri katika vifua vyetu kuliko rais huyu aliyeingia kwa aina mbaya kuliko marais wote waliopita huko nyuma.
Kwenye mimbari anasema kijana akasema mwisho baadaye akasema mwanzo wa utawala huu, yani utawala uliopo sasa hivi kule Zanzibar, umeanza vibaya, waliuliwa watu, walidhulumiwa watu, wamepigwa watu. Lakini akaendelea kusema kwamba sasa hivi kuna faraja imekuja kwa vile tu wametolewa mashehe wa Uamsho.
Ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na kiongozi kama huyu, lakini pia itufunze ya kwamba sio kila jambo linalokuja kwa picha ya shari jambo hilo mbele yake inaenda kuwa shari. Hapana. Mwanzo wa utawala huu umeanza vibaya, wameuliwa watu, wamedhulumiwa watu, wamepigwa watu, lakini katika kipindi kichache.
Sasa hii manhaji ya kusema kwanza wanaume walikuwa jambo hili la watoa mikojo, alikuwa kusudia wanaume kina nani? Yaani labda mashehe kusema hawezi, lakini kama jambo kalifanya mtawala aliyopo ambaye ni mwanamke, wanaume walikuwa haliwezi pia. Kwa maana hii hawatoi watawala waliopita kwamba ilikuwa watoka mikojo na ni wanaume. Haya maneno haya salafi wa kweli, sisi Mtwara, we salafi wa kweli. Barahiani amtetea huyu maneno haya, amtetea huyu kijana maneno haya. Nimesema huyu kijana kaingia tabaan, la istiqlala, kama vile ambavyo la yajuzu bai haifai kununua mimba ya mnyama, lakini ukimnunua mnyama na mimba yake yajuzu. Kwa huyu kaingia tabaan, na yathbutu tabaan ma la yathbutu istiqlala. Barahiani kamtetea huyu kijana maneno haya. Watu wameuliwa, watu wamedhulumiwa, watu wamepigwa, wanaume walikuwa watu wa mikojo. Haya maneno hayana afya ya kisalafi. Haya maneno hayatoki katika pumzi ya kisalafi. Masalafi hawafanyi hivyo. Kwa Barahiani akasema na hawa ndugu zetu wanaona kila anapotajwa mtawala basi mtu khariji. Lakini manaje kwa hivyo? Hata hivi karibuni Sheikh Farkusi akatoa hiyo fatawa, hasomi kawaida yake kwamba Sheikh Farkusi ametoa fatawa kwamba yajuzu kuwataja watawala alana. Lakini wakatokea wengine anasema wakasema hiyo alana lakini awepo mwenyewe. Sasa Sheikh Farkusi akatoa tena hoja nyingine kwamba wako watu waliosema watawala kwenye miji mingine.
Wengine wakasema basi kama inafaa, lakini mbona wale masahaba waliokosoa walikosoa mbele ya macho yake mtawala. Sasa nyie mbona mwazungumza kwenye magazeti, mwazungumza kwenye mimbari, mwenyewe hayupo? Akaleta hoja nyingine za dalili ya baadhi ya masahaba wamewasema watawala na wao wako miji mingine. Hapa si mahala kwa kuisoma, ni fatwa ndefu.
Hapa hivi vitabu nilokuwa navyo hivi ni vitatu, kuna volume 3 hapa au juzuu 3 hizi ajibiwa tu Sheikh Farkusi fatawa hii. Kuna hii shubuhatu hizi rasaili zote mnazoona ndogo ndogo hizi zote hizi ni jambo hili. Sasa Barahiani atakutatia balaa kubwa, na akawaambia kwa sababu vijana walikuwepo, hasa hasa nchi kama hizi zenye demokrasia, kwa maana yani yafaa yaruhusiwa kusema tu, sababu kuna freedom of nini, of speech, of expression, au sio? Akatolea mfano kwamba yeye Barahiani aliwahi kwenda nchi moja inaitwa Uingereza, katika jimbo laitwaje? Makaratasi yangu sioni hapo. Kuna jimbo, Allah nionyeshe hili niwape uhondo. Ala kullin, kuna jimbo akalitaja bwana alikwenda huko, asema huko bwana yaruhusiwa Yaruhusiwa kumtaja mtawala hadharani. Na anasema wale askari, sasa akaenda akashuhudia bwana mmoja anawasema watawala hadharani, anamtukana malikia hadharani. Sasa wale askari anasema wanapita na vikofia vyao na vijifimbo. Yaani wameshika vifimbo hivi, maana na vijikofia tu. Ile bwana atukana tu. Maneno haya yako hivyo hivyo. Nadhani wale ndugu zetu wanaanza kuyaweka tu kwenye sauti. Tusihangaike sana, karatasi ipo. Lakini karatasi ya 11 ngapi? Haya. Ala kulli hal, bwana Barahiani akazungumza haya maneno ambayo naam, nimeiona karatasi inaitwa Speakers Corner, Speakers Corner, ambayo bwana alikwenda huko akashuhudia.
Mimi nimekwenda Uingereza, nimekwenda sehemu moja inaitwa Speakers Corner siku ya Jumapili. Eneo hilo serikali imeruhusu uzungumze chochote unachotaka, chochote, siasa, matusi, nini. Nimekwenda kushuhudia bwana mmoja kasimama, kazi yake kumtukana malkia, tena matusi ya nguo, na askari wapita na vikofia vyao vile, na huku umeweka mikono na virungu vyao, hawana habari.
Lakini akasema hawa majadida, akitokea mtu akaandika katika gazeti kumnasihi mtawala au kwenye mimbari kumnasihi mtawala, pengine katumia hikma kaona hapa panastahiki, basi wao huyo ni khariji, wanamuita.
Sasa hawa ndugu zetu majadida maskini, akitokea mtu akizungumza kwenye gazeti kumnasihi mtawala au kwenye mimbari kumnasihi mtawala, na pengine katumia hikma kaona hapa ni mahala panastahiki, kwa sababu manchi ya demokrasi haya yamekuwa eti kuna uhuru wa kusema.
Nyie mnaona Barahiani lengo lake lilikuwa nini? Kwamba yafaa kama kwenye nchi ya demokrasia kama hii mtu asimame hapa awaseme na kuwakebei, kudhihirisha aibu za watawala, jambo ambalo ni kinyume kabisa. Na Sheikh Farkusi katika hili amekosea, na maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen ambayo pia ameyataja Barahiani kwamba Sheikh Al-Uthaymeen katumia maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen. Sasa Sheikh Al-Uthaymeen anasema katika maelezo yake katika jambo hili, akieleza kwamba jambo hili halifai, akaeleza maneno haya, sikilizeni vizuri, yasikilizeni vizuri kabisa maneno ya Sheikh Uthaymeen katika jambo hili, japo yako mengi maneno ya wanaochuoni, lakini kwa vile Sheikh Uthaymeen yeye kamtumia, msikilizeni anaposema. Sheikh Uthaymeen anasema fa inna mukhalafata sultan, hakika kumkhalifu mtawala, fima laysa min daruriyati dini alana, katika yale mambo ambayo si katika daruriyati dini alana, wa inkara dhalika alayhi fil mahafil, na kulipinga jambo hilo katika mahafil wal masajid wasuhufi, na magazeti, wa mawadhi' alwa'd, na sehemu za mawaidha, wa ghairi dhalika, laysa min babi nasiha fi shay'in wala taghtar biman yaf'al dhalika, na wala usije ukaghurika na anayefanya jambo hilo. Fa in kana an husni niyyati fa inna khilafa ma alayhi as-salaf as-salih al-muqtada bihi. Hata kama mtu ana nia nzuri, jambo hilo ni kinyume na mwenendo wa salafu salih. Umeelewa? Lakini Sheikh Al-Uthaymeen na maneno pia anasema mazuri kabisa, yasikilizeni. Anasema fa inna jami'a al-inkarati al-warida, hii kujibu ile hoja ambazo nyingine anatumia Sheikh Farkusi na Barahiani ndo anazitumia, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Sheikh Al-Uthaymeen anasema inna jami'a al-inkarati al-waridati, inna jami'a inkarati al-waridati, hakika Makemeo yote yaliyokuja ni ya kupinga mtu kumnasihi au kumpinga mtawala ani salaf, inkaratu hasilatun baina yaday al-amir au al-hakim. Hayo alanan, hayo yale ya wazi yale yamepatikana mbele ya hakim. Wa hadha farqun baina kauni al-amiri hadira wa ghaib au ghaib. Na jambo hili kuna tofauti kati ya kuwa yule hakimu yupo na hakimu akiwa hayupo. Kwa maana kwenye fatawa hiyo na Sheikh yeye Barahiani amesema kwamba yajuzu kumsema mtawala alanan, lakini wanachuoni wanaeleza yajuzu kama kuna masalih na mafasidi, na sharti mtawala awepo pale pale, vinginevyo haifai. Ndio maana akasema Sheikh Al-Uthaymeen, yote yaliyokuja hayo kwamba kuna mtu alimsema mtawala alanan, ujue mtawala alikuwapo, alikuwepo. Ama katika mimbar maneno yake tumesikia jambo hilo halifai. Hapa pana fatawa za wanawachuoni 22, muda hakuna, lakini msikizeni Allama Abdul Muhsin Al-Abbad anasema wa min huquqi wulati al-amr au wulati amri al-muslimin ala ar-ra'iyya an-nushu lahum sirran wa birifqin walin. Katika haki za watawala ambazo raia watakiwa kuwatendea watawala ni kuwanasihi wao kwa siri tawala, wa birifqin, na kwa upole. Maneno ya nani? Ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Na maneno ya Allama Abdul Aziz Yako anasema fanushu yakunu bil uslubi alhasan wal kitaba almufida. Nasaha kwa watawala zinakuwa kwa usulubu mzuri na maandishi yenye faida, kwa maana kuandikiwa, walmushafaha almufida, na kuzungumza naye kwenye faida. Walaysa minan nusi at-tashhiri biuyubi nnas, si katika nasaha kuzieka wazi aibu za watu. Wala bintiqadi dawla, wala bintiqadi dawlati ala almanabiri, wala kuikosoa dola serikali kwenye mimbari. Maneno nani hayo? Ya Ibn Baz. Je, huyu kijana aloyafanya kakosoa hukosoa? Watu warudiwa, watu wafanya hivi, japo akiomba leta ushahidi pia hana. Kwa utawala huu ulianza vibaya, yani utawala ule wa Zanzibar sasa hivi ulianza vibaya. Huku ni kukosoa tawala katika mimbar. Hili jambo maulama wote wa ahli sunna wakubwa wamelikataa. Sikizeni Allama Al-Albani rahmatullah alipokuwa akisherehesha hadithi ile athari ya Usama ibn Zaid, watu wanafuata, wewe mbona humnasihi wewe Uthman ibn Affan? Akamwambia mimi namnasihi siri au mtaka nifungue mlango? Ndio anasema hapa, yani almujahara, ule mlango ambao anasema nyinyi mtaka niufungue, maana yake ni kudhihirisha bil inkari ala al-umara'i fi al-mala'i, kuwakosoa watawala mbele za watu, ala al-mala'i, lianna fi inkari jahara, kwani kwenye kuwakosoa watawala wazi kabisa, ma yukhsha aqibatu, kuna mambo yanayogopewa mwisho wake, kama tufiqa fi al-inkari ala Uthman jaharan idh nashaa anhu qatluhu, kama ilivyoafikiwa katika kule kumkosoa Uthman alanan, yani watu walipoanza kumsema Uthman mbele za watu, jambo hilo limeafikiwa kwamba jambo hilo ndio ilipoanza au ndio palipotokea sababu ya kuuliwa Uthman. Kwamba watu walipoanza tu kumsema Uthman mbele za watu, sasa kuna watu wakapata hamasa, wajua hafai, wajua hafai, mwisho watu wakaenda wakamuua. Haya ni maneno ya Sheikh Albani. Watawala wana njia na uslubu za kunasihiwa, hata kama wamekosea, wamefanya dhulma, sio kwenye mimbar, sio kwenye magazeti, kuna utaratibu. Haina maana watawala hawanasihiwi, wana njia zao. Ni nyinyi kutafuta njia kukutana na watawala au kuandika barua maalum kwa watawala kwa njia nzuri, lakini kuanza kusema katika mimbar, kuwatukana au kuwasema unawanasihi au kutaja makosa wanayofanya watawala au serikali husika, ili jambo si katika manhaji salafi kabisa. Na nukta nyingine, hata kama mtawala atatoa idhni, jambo hilo halifai. Tabarahiani amesema kwa vile kuna demokrasia, jambo hilo halifai. Sheikh Al-Uthaymeen jambo hilo amelitaja, na kadhalika. Msikilizeni Allama Saleh Al-Luhaidan ameyasema mambo haya alipoulizwa kwamba kuna watu wanafanya nadawati, semina za wazi, na mtawala anaziachia tu, anawaruhusu hao vijana wanafanya. Faajaba la shakka anna hadha amalun ghairu salih, jambo hili si zuri. Wa idha kana waliyul amri yujizu dhalika, wa idha kana waliyul amri, na kama mtawala ajuzisha hilo, yani awaruhusu watu wamkosoe, faqad akhta ala nafsihi, yeye mwenyewe kajitendea kosa, ukajikosoa yeye mwenyewe kajikosea, wa ala almujtama, na kaukosea mujtama. Bal yajibu alayhi an yamna hadhihi al-umur wa an yattaqillaha fi dhalika, akataze mambo haya na amuogope Allah. Fa idhnuhu fi dhalika, kutoa idhni kwake kuruhusu mtawala akosolewe hilo, idhnu fi ma lam yardi fihi nassun anin nabii, ni kutoa idhni kwa jambo ambalo haijakuja nini andiko kutoka kwa mtume. Mtume kakataza. Mwenye nasaha kwa mtawala amshike mkono akae naye wapi? Pembeni, amwambie nasaha zake. Mtawala akikubali sawa, akikataa faqad adda alladhi alayhi, au sio? Kwa huyu Allama Saleh Luhaidan anasema hata kama mtawala atatoa idhini, yeye Barahiani anasema kama kule Uingereza. Jamani, kweli Barahiani salafi kweli? Hivi kweli sisi tuseme salafi mbele ya Allah tukiulizwa haya anayoyazua na mabala tutasemaje sisi? Hao ndio maulama wa kisalafi na wote wamekataza. Yeye atoa nafasi kwa vijana kwamba kwenye nchi kama hizi, tena anasema huenda ikawa jambo hilo ndio hikma katika nchi hizi, yani kuwasema watawala mbele ya mimbar, anasema huenda ndio ikawa ndio hikma. Huyu bwana Muhammad Bachu katika hili amekosea, kama atataraja sawa, japo alalamika watu wanamuita makhawariji, ana maneno alalamika. Inawezekana maneno tu yamechukuliwa vibaya. Maneno haya sisi hamnazo sisi. Wafi sisi sio watu makini kama unavyodhania wewe. Yaani maneno haya umezuliwa. Haya maneno haya ni maneno ya kisalafi. Sasa na Barahiani naye kaingia kwenye jambo hilo hilo. Sasa kama atakuja na fatawa ya Sheikh Farkusa ataisoma vizuri, na haya yote mlizoona hizi rasail ni majawabu ya fatawa hiyo. Na sisi tutamuamulia kama wiki wiki. Wa ila tuna fatawa za wanaochuoni 22 hizi zinazosoma. Wafika 22 wote wanakubaliana haifai kumkosoa wala kutaja aibu za watawala wazi mbele za watu katika magazeti au kwenye mimbar. Na inafaa kumnasihi mtawala alanan akiwa mwenyewe yuko mbele yake. Pia Sheikh Uthaymeen akasema kwa sababu anaweza.